Habari ya leo ni ya sekta ya elimu, ambapo inajibu pia kuna swali liliulizwa hapa. Kwanza kipekee napenda nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuanzisha mfumo wa elimu bure katika historia ya taifa letu kwenye kipindi cha awamu yake ya tano. Ndugu waandishi, elimu bure ni kichocheo kikubwa cha maendeleo. Elimu bure ndio njia pekee ya kumkomboa mtoto maskini wa taifa lolote lile, kwani unapompatia elimu umempatia utajiri ambao hauwezi kupimwa na kichochote kile. Waswahili wanasema the sky become the limit. Maana yake una uwezo wa kufanya shughuli zako aidha kujiajiri au kuajiriwa, na sifa mojawapo kubwa ni kuwa na elimu. Rais Magufuli ametenga zaidi ya bilioni 29 zinazokuja kwenye mkoa wetu kwa kila mwaka, na ndani yake ikiwemo sekondari na msingi. Na hizi fedha zote zinaenda kulipia gharama ya elimu, kuanzia posho ya walimu wakuu, posho ya waratibu kata, gharama za uendeshaji wa shule, na kumfanya kila mtoto wa Kitanzania kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam na mikoa mingine kwenda shule akiwa na uniform na madaftari aliyopewa na wazazi wake, lakini gharama yote serikali ya awamu ya tano imeichukua. Kwa maana hiyo, sekondari tangu Oktoba, mwisho Oktoba mwaka jana tumepokea zaidi ya bilioni 17 iliyopelekea sasa kuwa na wanafunzi ambao wamedailiwa waliofanya mtihani mwaka 2018 wasiopungua 70,303. Wanafunzi 70,303 ni matokeo ya elimu bure, kwa sababu bila elimu bure manake idadi ya wanafunzi hao ingekuwa ni ndogo ukilinganisha na kipindi cha awali ambacho tulikuwa tunashuhudia. Na sisi waliofaulu katika mkoa wa Dar es Salaam ni takriban wanafunzi 64,861 au 70,000, ni sawa na asilimia 92. Ukilinganisha na mwaka jana ufaulu ulikuwa ni asilimia 87. Unaweza mkaona jinsi gani walimu wa mkoa wa Dar es Salaam na wanafunzi na wazazi na rais wetu wanastahili pongezi kwa kasi na ufaulu mkubwa kama ambavyo tunashuhudia mwaka huu tunavyoweza kupata matokeo haya. Lakini ndugu zanguni, ufaulu huu umekuja na changamoto. Changamoto ni ipi? Wanafunzi zaidi ya 31,092 sawa na asilimia 47 hatukuwa na mahala pa kuwaweka. Takriban ya idadi ya vyumba vya madarasa 622. Kwa unaweza kupata picha, tumefaulu zaidi ya wanafunzi 64,861 wamefaulu kati ya wanafunzi 70,000 waliofanya mtihani, na ufaulu wetu umepanda kwa asilimia 92. Idadi iliyopelekea zaidi ya wanafunzi 31,092 sawa na asilimia 47 kukosa vyumba takribani ya 622 vya madarasa ya kuendelea na elimu ya sekondari. Idadi hii ni kubwa, lakini wanaposema kwenye maendeleo yote hapakosi kuwa na changamoto. Sasa serikali ya mkoa imefanya nini? Mimi na timu yangu tukiwa na mtendaji mkuu rasi wetu na afisa elimu wetu wa mkoa Bwana Mapunda tumejipanga kikamilifu na kuweka mikakati ya kwamba vyumba 622 vinavyotakiwa kuwepo kwa wanafunzi kuhakikisha kwamba vimepatikana, na tumeweka malengo. Na nitumie fursa hii kuwatangazia, tangu tarehe 7 ya mwezi huu wa kwanza shule zimefunguliwa 147 katika mkoa wa Dar es Salaam, ambazo wanafunzi wote 64,861 sawa na asilimia 92 ya ufaulu, ukijumlisha na wale wanafunzi 31,092 sawa na asilimia 47 kwa wamekosa. Sasa tunawatangazia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wote wanakwenda sekondari kama ilivyokusudiwa. Upungufu wa hivi vyumba 622 tumeshajipanga kupitia internal source na fund ambayo tumeipata kwa rais wetu mpendwa na wadau wa maendeleo kuhakikisha kwamba iwe ni usiku iwe ni mchana, vyumba vinajengwa, vyumba vinakarabatiwa na wanafunzi wanakwenda kwa resho ya darasa moja wanafunzi 50 kama mwongozo wa TAMISEMI na Wizara ya Elimu ulivyotoka.
Mwisho, ombi langu kwa wazazi, wanafunzi, tutumie fursa hii. Tusingependa kuona jitihada ambazo Rais Magufuli ameziwekeza kwa wanafunzi hawa, kwa taifa hili la kuwasomesha bure, alafu kabaki nyumbani. Na usiwe na kisingizio cha kwamba oh, kuna upungufu wa madarasa. Hatuna, kwa sababu tumefanya mkakati wetu wa ndani na tumekubaliana na tumeshaweka malengo, na sasa shule zimefunguliwa 147. Nendeni mkaandikishwe, na kazi imeanza tangu jana, na leo tarehe 8 tungependa uende. Nimalizie kwa kusema tu, tukibaini wewe ni mwanafunzi umefaulu alafu umeacha kwenda kwa sababu yoyote ile ya kisingizio, tutakukamata. Tunachotaka tutumie fursa hii ya watoto wa shule, watoto wa Kitanzania, hasa watoto wanyonge ambao Rais Magufuli amewakusudia wapate elimu inayotakiwa. Katika idadi tuliyopata, wako wanafunzi ambao hawakufata nafasi ya kufanya mtihani, ni karibia wanafunzi 645, sawa na asilimia 0.909. Hawa ni wale ambao wengine walikuwa ni wagonjwa, lakini wengine walikuwa ni utoro na wengine walipoteza maisha. Kwa wale watoro niwaambie tu waende wakarudie. Tungependa waendelee, na niwaelekeze walimu kupitia afisa elimu wetu wa mkoa. Walimu hawa ambao wanawasimamia na wanawafahamu, hasa waliokuwa watoro, watafutwe warejee. Elimu hii iliyotolewa, fursa hii iliyotolewa haiwezi kujirudia tena. Mtaji wa maskini wanasema ni nguvu zake mwenyewe, lakini tunaongeza pia mtaji wa maskini ni elimu. Elimu ni ufunguo wa maisha. Tuchukue fursa hii kuhakikisha kwamba hatuachi kuishika elimu, kwa sababu ndiko palipo mafanikio yetu. Kuna swali?